Sasa nilitaka kufanya kitu hapa ili kuliandaa wiki, eh? Tunajua kwamba kesho ni Jumatatu, pasina shaka kila mmoja naelewa hilo. Ni mwanzo wa wiki jipya ambalo kwa trader tunasema ni potential week kwa ajili ya kuanza malengo mengine ya wiki, au wengine wanakamilisha malengo ya mwezi. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku ambayo ndo tunaanza. Kwa hiyo general view tunaanza kuziona siku ya Jumapili. Tunaangalia kwamba market inaonekanaje na nini ambacho tunaweza tukakifanya kulingana na market inavyoonekana. Kwa hiyo hapo inakuwa ni rahisi sana kwa kila mmoja kudili na market, kudili na kinachoonekana endapo atafanya preparation vizuri kuanzia weekend. Sawa sawa, eh? Kuanzia weekend ukiprepare vizuri mambo yako, mambo yanakuwa yanaenda sawa sawa, yanakuwa yanaenda vizuri. Kwa hiyo pasi na shaka tumejiandaa katika hiyo na tumekuja hapa ili tufanye hizo analysis. Nianze na pair inayoonekana hapa. Nitakuwa sina haraka, sitakuwa haraka sana, nitakuwa taratibu tu na imani tutafuatiliana kwa kila hatua tunayoenda. Huyu tunakuja kumwangalia kwamba ni Euro USD ambaye tunaye hapa, kila mmoja anaona hapo kwenye chati yake hapo, lakini ukimwangalia vizuri setup ambayo alikuwa anaenda nayo ilikuwa ni hii ambayo imempeleka chini. Setup ambayo imempeleka chini ni hii. Wale wa 3 drive nadhani wanakuwa wananielewa vizuri hapa. Tulipata structure ya namna hii ambayo kwa namna yoyote ilikuwa inampeleka down. Lakini baada ya kuvunja sasa, ni nini ambacho kinafuata kwa wale ambao tulikuwa labda hatupo sokoni alipokuwa anatoka hapa? Ni nini ambacho kinafuata hapa? Tunakuja kuangalia kwamba tuna maeneo kadhaa ya kuyaangalia, lakini kumbuka this is weekly time frame. Ni weekly time frame ambayo tunaiangalia kwa umakini zaidi. Ukiangalia kwamba hii ni structure ambayo alikuwa inamfanya ashuke, lakini tukiachana na hiyo tunakuja kuangalia kwamba wengi tulikuwa na tumaini kwamba hii market ikifika hapa basi itaobey hizi liquidity na kwenda juu, lakini haikufanya hivyo. Market iliendelea kushuka down, na hapa tukategemea kwamba maybe akifika hapa atalibounce back, lakini alivunja hizi liquidity, alizichukua hizi liquidity katika hili eneo na alifake out kiasi katika haya maeneo hapa, alifake out kidogo. Na kwa kuwa ni weekly time frame, tunakuwa tunaangalia hizi shadow pia zinakuwa na maana kubwa kwenye hizi time frame kubwa. Kwa sasa ukimwangalia kwa umakini zaidi utakuja kuangalia kwamba hili eneo ambalo alilivunja, manake hili mara ya kwanza wakati hii market ilikuwa juu, hili eneo tulikuwa ni lilikuwa surpassed na nini, lilikuwa accumulated with demand, manake ilikuwa ni demand area katika hii point hapa, sawa sawa, eh? Then kama hii ilikuwa ni demand point katika hili eneo, manake ni liquidity ambazo zilivunjwa. Na tukimwangalia huyu Euro USD tukimwangalia katika hili eneo namna alivyokaa, kwa kuwa tayari ameshavunja hizi zone, tunaweza tukamwangalia kwa namna nyingine ya kufika naye katika haya mazingira huku chini. Kwa hiyo ni mazingira ambayo tunaweza tukafika nayo. Kwa nini tunaweza tukafika nayo hapo? Nadhani nilishawaambia toka awali kwamba hii eneo ambalo limefanyika hapa, it is just inducement, tunaweza tukashuka huku chini. Kwa nini ni inducement? Kwa sababu hii market tulipata a general move ambayo tulitoka nayo hapa mpaka katika hii point hapa, na ukija kuangalia hii market imekuja kurudia kwenye liquidity nzuri kabisa katika hii point hapa. Kwa hiki chote ambacho tumetoka nacho hapa katika hii time frame mpaka katika hili eneo ni inducement ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo ni nini ambacho tunakuwa tunakiangalia? Manake hii market ukiangalia, manake this is an impulse, hii ilikuwa ni inducement na hii ilikuwa ni impulse. Kwa nini? Kwa sababu alivunja katika hii point hapa. Kumbuka hii ni weekly ambayo tunayo hapo. Kwa hiyo ni kitu gani ambacho kingine tunaweza tukakiangalia katika hizi point? Kwa hiyo katika point hii tunaweza tukapata kwamba hii market kwa kinachoonekana tunaweza tukapata nani nyingine hapa kwamba hii ni eneo lipo supplied na nini, lipo na demand. Kuna demand katika hii point hapa, kuna demand area ambayo iko hapa, lakini market cycle inayoonekana Inakuja kuonekana kwamba hii market kunakuwa na probability kubwa ya kuvunja katika hii point hapa. Kwa nini? Kwa sababu this is tunasema hii ni kama ni impulse, hii ni correction, then hii ni impulse, then hii ni correction. Tunaweza kupata impulse nyingine kwa sababu market inapokuwa inatembea, tunasema market huwa inatembea, inatengeneza inducement, inatengeneza tena impulse, then inatengeneza tena inducement, then inatengeneza impulse. Kwa kama hii ni inducement na hii ni inducement, hii ni impulse na hii ni impulse, na hii tunategemea kupata impulse once again. This is what I can see on Euro USD, Euro dollar. Ukiangalia katika mazingira haya unakuja kuangalia kitu kile kile kwamba this is an impulse, inducement, impulse, then inducement. Kwa hiyo kinachofuata ni hicho. So what will be going on, ni kitu gani ambacho tukifanye katika haya maeneo? Ni mazingira halisi ambayo tunatakiwa kuyaangalia kwamba tupate entry yake ya kwenda chini. Sasa kwenye time frame hii ya weekly tunakuja kuangalia kwamba juu yake hapa manake imegeuka ile demand ambayo tulikuwa nayo imekuwa ni supply area, tunakuwa ni supply area. Watu wanakuwa wananania hapa kwamba kama tulivunja hii point na hapa juu tulikuwa na hii ambayo tunasema ni engineered price baada ya kupata hii liquidity engineering hapa juu. Kwa hii kama hii market inaweza ikaja huku, it is okay, lakini ili tupate confirmation za kuja hapo lazima hii market tuangalie kwanza katika hili eneo la chini, kwa sababu hatuwezi tukafanya probability ya kufika huku juu wakati hapa chini kuna mazingira, kuna liquidity ambayo iko hapa. Nadhani wale wa mambo ya overthrow mnanielewa vizuri hapa, kitu ambacho kinakuwa kimefanyika hapo. Kwa hiyo tunaangalia zaidi kwanza hili eneo kabla hatujaenda katika yale mazingira kule juu. Kwa hiyo tutaangalia hapa kwanza, then baada ya kufika hapa, kama watatupa implementation kule chini kwenye time frame za chini, kama hii market tutaenda chini zaidi, tutaenda nayo, lakini kama watatupa continuation, manake tutategemea kupata reversal katika haya mazingira kwenye engineered price hapa. Lakini kwenye time frame hizi kubwa tunasema don't ignore any liquidity, usiignore liquidity yoyote, kwa sababu ni leading time frame, ni time frame ambazo zinakuwa zina control each and everything. Kinachoendelea sokoni kinakuwa kinatoka kwenye hizi time frame mama za huku juu. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia kwenye hii time frame kwa huyu Euro USD, tunakuwa tunaangalia kitu cha namna hii hapa, kwamba hii market kwanza ije hapa, kama hapa itatupatia continuation ya kule chini, kwenye time frame za chini tunaweza tukaja naye hapa, lakini sisi tunaangalia kwanza hapa na probability yetu kwamba ikifika hapa iendelee kusell kwenda chini, iendelee kwenda chini huko. Kwa hiyo kama itafika hapa itatupa continuation, tutakuja nayo hapa, lakini kama itatupa bearish any bearish setup au bearish structure katika hili eneo hapa, tutaendelea kwenda naye huku chini, na hii itakuwa ni inducement ndogo ambayo imetokea baada ya hii impulse hapa, kwa sababu tunasema sometimes inside inducement unaweza ukapata impulse na correction ndani yake, kama tulivyo hapo kwamba hii tumepata hapa kuanzia hapa mpaka hapa tunasema ni inducement, lakini unakuja kuangalia kwamba hii ni impulse, ni inducement, ni impulse, ni inducement, then ni impulse. Unakuja kukuta na vitu vidogo vidogo humo ndani. Kwa hiyo kitu ambacho tunakuwa tunaenda nacho hapo, ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo, tunakuja kuangalia katika haya mazingira ambayo tunayo ya market tulionayo sasa hivi kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea. Kwa hiyo kitu kitakachokuwa kinaendelea ni hiki ambacho nakiona hapa kwenye hii time frame ya weekly time frame. Kama mtu anakuwa na chochote cha kuuliza au anakuwa na changamoto yoyote, anaweza akawa hanisikii au kuna changamoto nyingine yoyote, unaandika tu kwenye group hilo ambayo tunasema ni general group. Utauliza chochote hapo then nitakujibu sawa sawa. Unaandika tu, ukishaandika hapo mimi nitakujibu hapo kwenye hilo group letu la Telegram hapo. Nadhani ndo mlikoipata hii linki, ndo maana mmejoin hapo. Kwa hiyo mambo yanakuwa yanaenda hivyo. Then now katika mazingira haya sasa unakuja kuona kwamba kitu ambacho tunakuwa tunadili nacho sisi kwa sasa ni hapa kumfikisha katika hii. Njoo kwenye time frame ya 4 hour tuone ni nini ambacho kinaendelea katika hili eneo ambalo tunalo katika hili eneo. Kwenye time frame ya 4 hour ndiyo time frame ambayo itaenda kutupa kitu gani ambacho tukifanye katika hilo eneo. Tunakuja kuangalia kwamba eneo ambalo tulikuwa tunaliangalia ambalo lilikuwa ni weekly time frame ni hili liko ndani hapa.
Lakini ukija kuangalia kwamba kwenye current price ambayo ipo huku chini, tunakuja kuangalia kwamba pale pale juu kuna liquidity ambazo tunazo ambazo tunasema ni inside formation, ambayo sasa ukija kuangalia katika eneo hili hapa, nataka ni zoom out ili kila mmoja aone hapo kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Ukija katika pointi hii hapa, unakuja kuangalia kitu cha namna hii kwamba hii market wakati inakuwa inashuka chini ilitengeneza hapa kitu ambacho tunasemaga ni break of market structure. Watu wamezoea kuita ni BOS au BMS, whatever you call it, lakini wengine wanasema ni shift, whatever you call it. Ikikupendeza vyovyote vile ambavyo wengine wanasema tu ni swing formation, high and low, whatever you call it. Sasa walikutengenezea vitu vya namna hii katika haya mazingira. Kwa mazingira haya ukija kuangalia hapa utapata liquidity ambazo zipo katika haya maeneo. Kuna liquidity ambayo iko hapa na kuna liquidity ambayo ipo katika ili eneo hapa. So what are you going to do katika haya mazingira hapa? Kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuconfirm kabla hiyo market ikishafika hapo, usiingie tu, kwa sababu tunasema whatever market ikitouch kwenye liquidity ambazo zipo zaidi ya moja, yani kwamba kuna liquidity mbili au kuna tatu, lazima iconfirm kwenye liquidity husika ili iondoke kwanza. Kwa hiyo manake kama upo kwenye time frame, kwa mfano kama hii ni ya time frame ya 4 hour, unaenda kwenye time frame ya chini, unaenda kupata confirmation zaidi kwamba maeneo yale pale labda nipate break of market structure nyingine, au nipate change of character, au nipate kitu kingine chochote ambacho kina confirm kwamba mimi naondokea hapo. Kwa hiyo manake hii market tunakuja kuiangalia kwamba hii market tunaweza tukapata kitu cha namna hii kwamba ikapanda mpaka katika haya mazingira, alafu tukaendelea kwenda kwenye ile direction ambayo tulikuwa tunaenda kwenye weekly. Kwa hiyo manake kwenye weekly tulitoka na option mbili kwamba whatever we break this point here, kama tutakuwa tume break hizi point hapa juu, manake kitakachofuata ni kwamba tutaenda kwenye ile point ya juu ambayo ilikuwa ni hii, kwenye point ambayo ni hii ndio tulikokuwa tunaangalia, manake katika liquidity point ambayo ipo katika ile eneo hapa ndio kitu ambacho tulikiona. Kwa hiyo hatua ya kwanza sisi ni kufika katika hii point, na katika hii point unakuja kuangalia kwamba hii market ipo validated kufika katika hii point kwa namna gani? Kwa sababu tunasema hii market wakati inashuka, hii ilikuwa ni previous swing formation high. Wakati hii market inashuka ilikuwa ni swing high, lakini hii market ilivunja hapa, manake ilivalidate kwamba hii ni change of character ambayo imetokea hapa. Kwa hiyo kuna validation ya kwenda huku juu. Kwa hiyo hii market manake kushuka hapa ilishuka tu kuchukua liquidity ambazo zilikuwa katika hii point hapa. Kwa hiyo kulikuwa na liquidity ambayo ilikuwa hapa ili market iende pale. Kwa hiyo kuna watu ambao waliingia katika hii point hapa chini wakiwa wanajua kabisa tunaenda kuzi approach zile liquidity pale pale juu. Nadhani nimeeleweka hapo. Then now sasa katika mazingira hayo hayo unakuja kuangalia kwamba what will be do, ni kitu gani ambacho tutakuwa tunakifanya sasa katika mazingira ya namna hii. Ni nini ambacho tutakuwa tunakifanya? Huyo kwenye group anayeuliza masuala ya volatility, Templar anazo, lakini pia binary ambayo tunasema ni derivative anazo. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia anayekufaa maishani, utafanya naye kazi. Kwa sasa katika mazingira hayo na ukae ukidefine udefine ni broker wa namna gani unayemtaka, kwa sababu masuala ya broker nilishafundisha sana. Then now sasa ukiangalia katika haya mazingira sasa ni kitu gani ambacho kinakufaa hapa uende nacho, yaani ni nini ambacho unapaswa kukifanya katika hili eneo hapa? Ni nini ambacho unapaswa kukifanya? Ni kitu cha namna hii hapa. Katika hili eneo wewe ulishakosa entry katika hili eneo, lakini sasa ukiangalia kwenye current price ya namna hii, tukiachana na hii, kwa sababu entry ndogo ndogo, kumbuka this is time frame of 4 hour, ni 4 hour hii. Kwa hiyo bado entry tunaweza tukaipata tu hata kama ulikuwa haujaingia. Angalia hapa katika hili eneo unakuja kupata structure ya namna hii. Hii structure kwa structure hii, kwa wale ambao wana trade three drive wanakuwa wananielewa vizuri kwamba hii market ikifika katika hili eneo lazima ireact na kuja kuchukua liquidity ambazo zilibaki huku chini. Either inaweza ikawa katika hii au katika hii point, itategemea na hapa imereact kwa namna gani. Kwa hii market itakuja kuchukua hii liquidity, then market iende wapi? Iende huku juu. Kwa hiki kitu ndo kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia zaidi, lakini pia itakusaidia na hiki kitu ambacho kitakuwa kimetengenezwa huku. Nadhani kila mmoja anaona kwamba hii market inaweza ikaja kureact katika liquidity ipi, katika liquidity ya namna hii hapa. Sawa sawa, eh? Bila shaka kila mmoja anaona hapo kwamba hii market inaweza ikaja kureact hapo, then tukaenda pale juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa kukielewa hapo ili mambo yaende sawa sawa. Kwa ikivunja hapa it is okay kwamba ikavunja alafu ikaja kureact ndani ni sawa, lakini usirush entry kwamba ukaingia mazima mazima kwamba uingie kwanza hapo alafu mambo mengine yaendelee, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo acha kwanza ivunje, alafu inaporudi kuchukua hizi liquidity hapo utakuja kurudi nayo hapo. Nadhani hiyo ni pointi ya Euro USD. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Bila shaka hapo nimeeleweka vizuri. Huko ni upande wa Euro USD. Kwa tunaweza tukapanda naye mpaka katika mazingira fulani huko. Ukija kwenye time frame huku hutapata kingine kwa sababu tunasema time frame za juu zinaamua each and everything, wapi nini ufanye nini usifanye hapo. Sawa sawa, eh? Kwa hayo mazingira nadhani yanaweza yakawa katika huu mfumo. Ndio hii kitu ambacho tumekiona pale kwenye time frame ya 4 hour. Baada ya kutoka kwa Euro USD, let us look on another pair. Unaweza ukamuona hapo. Tuangalie kwa huyu pacha yake kidogo ambaye sasa hivi kidogo usitumie pair correlation kwa sasa, kidogo mambo yanakuwa mengi sana kwenye pair correlation, zitakusumbua. Njoo hapa kwenye hii, njoo hapo kwenye hii. Ukimwangalia huyu jamaa ni USD CHF, ni USD CHF ambao tunasema ni dola Swiss. Ukimwangalia vizuri katika hili eneo utaangalia kwamba reaction yake kwanza alifanya kugeukia katika hii point ambapo palikuwa na supply nzuri tu katika hii point, aligeukia hapa. Kuna watu ambao walireact naye katika hii point hapa. Then ukija kuangalia namna alivyokaa katika hili eneo, lakini unakuja kugundua kwamba katika hii time frame ambayo ni weekly time frame kuna swing ambayo aliivunja hapa kwamba juu ataenda kiasi, maanake ataenda kiasi juu, kwa amevunja hiyo point hapo. Lakini kuna watu ambao wanatumia zile structure za kwenye price action, wale wanaotumia zile structure pia sio kwamba hazifanyi kazi, zinafanya kazi, lakini zikiwa kwenye cycle sahihi. Ukiangalia hapa utajua kwamba upo una liquidity engineering huku, lakini ni kubwa sana. Ukiangalia hapa chini hapa kwenye hili eneo hapa, katika hili eneo ambalo hajafika katika hii point hapa, utakuja kukutana kwamba kuna liquidity ambayo iko hapa ndani. Ukiangalia vizuri hapa kuna mvunjiko wa hizi candlestick, kwa sababu tunasema the candlestick reforms with its information, kwamba candlestick zinakuwa na information zinakuwa na information fulani ndani yake, lakini sasa zipoje hizo information? Zinatakiwa ziwe katika cycle sahihi. Ukiziangalia hapo. Kwa hiyo sasa ukiangalia hapa ni kwamba hii market tunaiangalia katika namna hii kwamba inaweza ikashuka kuja ku level hii, lakini mpaka wapi? Until this point here, kwa sababu hapa ndani tunaona kwamba kuna liquidity sehemu fulani kuna liquidity ambazo zipo hapa ndani. Kwa tunaweza tukafika hapa tukaenda once again juu, au tukafika hapa tukatengeneza double top, then tukaendelea kushuka, whatever it will be, lakini tuendane na price iliyopo kwa sasa. Kwa hiyo kwenye weekly time frame tunatoka na information hii kwamba hii market inatakiwa kwanza kuingia hapa ndani. Sasa ni kitu gani ambacho Itaendelea hapa ndani. Njoo pale kwenye time frame ya nini? Time frame ya 4 hour, tukaone kwamba ni kitu gani ambacho kitakuwa hapa ndani hapa, from here until this point here, mpaka katika hiyo point hapa. Utapaona kama ni sehemu ndogo sana, lakini ina maana kubwa sana kwenye trading, hasa kwenye hii time frame kubwa, kwa sababu ni pips nyingi sana hapo. Mtu anaweza akaona kwamba hapa labda pips ni chache sana, lakini ukizipima kutoka hapo until this point hapa utaona kwamba ni pips 105, lakini hii market inapaswa kuingia humu almost pips kama 150 hivi humo ndani ikiingia hapo. Njoo kwenye time frame ya 4 hour hapo utakuja kuona vizuri kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Kwa hiyo sasa ukiangalia kwenye hii time frame ya 4 hour, ukiangalia kwamba tulikuwa tuna liquidity za aina mbili katika hii point, kwa sababu hapa ndipo tulipotengeneza shift. Shift yetu ilikuwa katika hii point, sawa sawa, eh? Tuna point hiyo ambayo ni ya shift ambayo tulikuwa ni break of market structure. Ukija katika hii point utakuja kuangalia hapa katika hii point tuna liquidity ambayo iko hapo, manake market inaweza ikareact tu katika hiyo point, lakini chini yake tunaona kwamba tuna liquidity nyingine ambayo iko katika hii point. Kwa wale ambao mnatumia sana OB nadhani mnanielewa. Kwa hiyo hili eneo ni market ambayo tunaliona kwamba inaweza ikafika, na sio eneo hili tu, unaweza ukarefine zaidi kwenda kwenye time frame ya chini pale ukaona kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kikafanyika hapo, kwamba ikafanyika katika hilo eneo hapo. Lakini tukiangalia hii market ipo in between two zoned area, ipo katikati ya zoni mbili ambayo tupo katika liquidity mbili. Kuna liquidity ambayo iko hapa katika hii point ambayo unaona hapo, kuna mtu anaona kabisa kwamba hapa palikuwa na OB, pana OB hapo, sio palikuwa, pana OB katika hiyo point, sawa sawa, eh? Kulikuwa pana OB katika hii point, katika hili eneo hapa. Sasa kama pana OB, kwa nini nimesema pana OB? Kwa sababu tuna hii shift hapa, tuna shift hii hapa ambayo ni break of market structure tunayo katika hii point hapa. Sorry, tunayo katika point hiyo hapo. Kwa nini nimesema ni break of market structure? Kwa sababu tuna change of character katika hii point hapa, kwa sababu huwezi ukawa na break of market structure kama hauna change of character. Nadhani kila mmoja anaelewa, na cycle kila mmoja anaelewa kwamba ukitumia BTMM au smart money level utaona kama upo kwenye level 2, kwamba hii ni level 1, this is level 2. Kwa hii market tunaweza tukapata a certain pullback, simple pullback katika hili eneo, then market ikaenda, au tukamaliza hapa afu ndo tukaenda afu tukamaliza ya tatu. Yaani inamaanisha kitu cha namna hii kwamba hii market kureact hapa katikati lazima upate structure za pale chini ambazo ni very weak kwenye time frame za chini kule, labda 30 minutes au dakika 15 au dakika 5, kwamba kitu ambacho kinastahili hii hapa hii market inatakiwa ifanye hivi sawa sawa, au hii market ifanye kitu cha namna hii kwamba imalize kitu cha namna hii alafu ndo ifanye hivi alafu ndo ifanye hivi. Kwa hii market manake sisi tunapokuwa tunaiangalia katika haya mazingira, tunaangalia katika mazingira haya mawili. Kuna eneo la kwanza ni hilo na eneo la pili ni hili hapa. Where will it be starting to react? Wapi ita react kwa kwenda? Kwa sababu ukitaka kuisindikiza hapa ni ile ambayo unafanya gambling, unafanya tu gambling kwamba hii market naenda nayo huku kwa sababu inaenda hivi. Inaweza ukapatia, lakini muda mwingi market ya namna hii unaweza ukaikosea. Kwa hiyo iache kwanza ifanye ifike katika mazingira ambayo ni sahihi. Ikifika katika mazingira sahihi, unachukua entry ambayo ni sahihi. Kwa hiyo mazingira ya kuchukulia entry ni mazingira ya namna hii, na mazingira haya ambayo ukichukulia entry yako manake kitu ambacho kinakuwa kinakusaidia ni kwamba stop loss zake risk yake inakuwa ndogo, tofauti na mtu ambaye anachukua huku katikati. Na kuna mtu ambaye anaona kwamba kuna area, kuna eneo ambalo tunalo hapa ndani, kuna eneo ambalo tunalo hapa ndani, na ndio maana unaiona hii market imefika hapo, imeseize, market imetulia hapo, kwamba tulikuwa na flip katika hili eneo, tulikuwa na flip the area katika hili eneo hapa. Kwa hili eneo ni market imekuja kureact hapo kufuatana na hiki ambacho kimetokea hapa, then market imereact hapa. Sasa tunategemea kwamba either ivunje au irudi katika hii point hapa, then market iendelee kwenda kunakostahili. Kwa hiyo hiyo ni market cycle, na ukumbuke kwenye smart money level au kwenye BTMM tulisema kwamba Level unapomaliza level ya pili unaenda kwenye level ya tatu, tunakuwa tuna experience a very intensive pullback. Tunakuwa na pullback ambayo ni very intense, kubwa, sawa sawa, eh? Kwa inaweza ukajikuta kwamba ikameza ile level yote ya level 2, then market ndio ikaenda. Ndio kitu ambacho kinaweza kikatokea katika hii point, kwa sababu this is level 1 and this is level 2. Kwa hii market inaweza ikaenda hapa, then ikafanya intensive pullback, au ikafanya hiki ikafanya intensive pullback, then market ikaenda ikavunja katika hili eneo, then market tukaenda nayo kule juu. Kwa hiyo inaweza ikafanya fake pullback na fake breakout katika hii point, then hii market ikaja kwenye hii flip hapa, ndani ya hii flip, kwa sababu chini yake hapa kuna flip nyingine hapa. Kwa hiyo si dhambi tukaona kwamba tukapata fake out hapa na hii market ikaingia hapa, na ndio maana tunasema whatever you take any entry lazima upate confirmation kwenye current price kabla haujaipeleka katika mazingira yoyote. Sawa sawa, eh? Otherwise labda kama unataka kuchukua snapper, lakini snapper yenyewe lazima iwe confirmed. Kuna snapper nyingine unaifanya lakini kwa kubahatisha, lakini ile ambayo ipo ndani ya structure sahihi inakuwa ni nzuri, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo na imani mmenielewa hapo. Sawa sawa, eh? Nadhani nimeeleweka hapo. Kama kuna mtu ana swali anauliza hapo ili mambo yafanyaje? Ili mambo yaende sawa sawa. Kwenye volatility hakuna news. Sawa sawa, eh? Mr. George, nadhani unauliza hapo kwenye volatility no news at all. Hatuna news kwenye volatility, ni soko ambalo lipo planned tu, halina nani hiyo. Halina connection na news yoyote. Hakuna fundamental kwenye news, ndio maana zile sio currency. Yaani sio currency zile, sio currency za mataifa yoyote kwamba labda itakuwa affected na sehemu yoyote, no. Hapana, kwenye volatility hatuna hayo mambo. Hatuna hayo mambo. Oh, kuna mwingine sasa sijajua mnauliza volatility kwamba mnauliza momentum au mnaulizia yale ma VX index. Sasa hapo muweke sawa sawa hapo. Nadhani mambo yatakuwa yako sawa sawa. Kumbe yeye anamaanisha momentum. Momentum unapokuwa unazungumzia momentum sometimes unaweza ukajikuta kwamba hakuna tukio lolote, lakini kulingana na structure ulionayo sokoni na setup ulionayo ukapata volatility. Lakini sometimes tunasema technical inakuwa supplemented na, yani tunasema fundamental ina supplement technical, kwamba matukio fulani yanaweza yakatokea alafu yakaisupport technical kwa namna market itakavyofanya movement. Maana volatility itakuwa kubwa sana sokoni endapo fundamental itaendana na technical. Kwa mfano tukapata kitu cha namna hii, angalia hapo. Kwa mfano unakuja kupata certain news, unapata news fulani ambayo inakuambia kwamba USD will be weak, kwamba USD atakuwa weak kwa wakati huo. Let us say kwamba inakuambia kwamba USD atakuwa weak, alafu market ipo katika hili eneo hapa, kwamba hii market imetoka huku chini alafu imehit katika hii point, alafu unapata kitu ambacho tunasema ni fundamental data. Unapata fundamental data ambazo zinakuambia kwamba USD kwa muda huu atakuwa very weak. Let us say kwa mfano NFP, umepata non-farm payroll news ambayo imetokea kwamba labda tunasema kwamba ile inahusiana na ajira ambazo zimetokea Marekani, kwamba labda wameajiri kwa kiasi kiwango cha chini zaidi kuliko kile ambacho kilikuwa kimetarajiwa ukicompare labda na mwezi uliokuwa umepita. Kwa hiyo USD lazima atakuwa affected negatively. Kwa ukiwa unafika katika mazingira hayo unajikuta kwamba hii market ipo katika eneo hili, maanake utapata momentum kubwa sana ya hii market kushuka huku chini. Sawa sawa, eh? Manake USD bases zitakuwa zina sell na wakati huo huo USD quotes zitakuwa zina buy kwa sababu USD atakuwa affected negatively. Lakini mara nyingi sana unakutana na kitu cha namna hii kwamba unapokutana na fundamental zinakuwa zina support sana technical, kwamba zinakuwa inside technical. Ndio maana sometimes unaweza ukakutana na mwalimu akakufundisha technical tu huku akiwa anamaanisha kwamba Ukikutana na news manake zinakuwa ndani ya technical, na si vibaya ukasoma fundamental, kwa sababu pia ni uwanja ambao ni mpana, unakuwa na uwanja mpana zaidi wa kulisoma soko ukiachana na ulimwengu wa technical, lakini lazima usome technical ndipo usome fundamental. Uwezo kaanzia kwenye fundamental ndipo uje kwenye technical. Unaanzia kwenye technical then unaenda kwenye fundamental, ndiyo formula halisi, kwa sababu sometimes unaweza ukawa hauna fundamental ukawa na technical na ukatrade, lakini unaweza usiwe na technical ukawa na fundamental na usitrade. Kwa hiyo hicho kitu ni very possible na kinawezekana kabisa. Kwa hiyo mambo yanakaa hivyo sokoni. Kwa hiyo unapaswa kuelewa hivyo. Nadhani yule mtu ambaye ameuliza hilo swali kwenye grupu amenielewa vizuri. Wale ambao mnakuja inbox mnaniuliza maswali, mtaniwia radhi kidogo, naomba mtanisubiri baada ya kumaliza hii meeting nitawajibu, kwa sababu naona a certain kuna watu ambao wananiuliza maswali inbox hapa. Nitawajibu baadaye baada ya kumaliza hii meeting. Mr. George unasema umenielewa vizuri, basi ni jambo jema. Baada ya kutoka hapo sasa tumemaliza kwa USD CHF. Tumemaliza kwa USD CHF. Let us look on kuna watu ambao walikuwa wanaangalia correlation zilizopo, walikuwa wanaangalia correlation zilizopo. Kuna wengine wanamwangalia USD CAD na USD CHF, kuna wengine wanamwangalia gold na Euro USD na pound USD. Kitu ambacho kwa trip hii usikifanye. Ukifanya mistake ya namna hiyo utalia, utalia, utapoteza hela yako sokoni. Kwa hiyo usifanye kitu cha namna hiyo. Let us look on USD JPY. Tumemwangalia sana, labda tumrudie kwa kiwango tu, kwa kiasi kidogo, kwa kiasi kidogo, sawa sawa, tumrudie kwa kiasi kidogo sana kumwangalia kwamba ni kitu gani ambacho tunakuwa tunakiangalia, ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea kwake. Tuangalie hapa, tuanzie hapa kwenye weekly. Sasa ukimwangalia hapa, ukiangalia hii pair namna imekaa hapa, namna ambavyo imekaa, utaangalia kwamba hii market tunamwangalia sana kwamba aje hapa, lakini kuna probability kubwa sana tukapata fake out katika hili eneo hapa. Tuna probability kubwa mno kwamba hii market inaweza ikaja ika fake out katika hii point hapa, katika hii point. Kwa wale ambao mna trade hizi double top sijui nini, tunaweza tukapata fake out. Why so? Kwa sababu ya market structure ambayo tunayo hapa katika hili eneo hapa. Hii market structure ambayo tunayo hapa, hii market ilitengeneza failed swing ambayo tunasema ni SMS mnaita kule kwenye nani hapa. Lakini ukija kuangalia kwamba hii market baada ya kuvunja hii point hapa ilirudi once again kuja ku supplement, kuchukua hizi liquidity ambazo zilikuwa hapa. Kwa hii market ni very powerful kwa kwenda juu, na ukiangalia kama ilikuachia an excess point katika hii point, ilitakiwa kwanza ili hii market tuje tu trade hii double top hapa ambayo mna trade kwenye price action, manake ilitakiwa kwanza hii market ije ivunje katika hii point, ilitakiwa ivunje hapa then ndio irudi huku juu. Tungekuja ku trade ile double top ambazo mnazitrade, kwamba tungekuja kwenye double top yenu hapa, tungekuja kuitrade hapa kwamba this is double top around this point here, then market yetu ingeenda wapi? Ingeenda down. But hii market ukiangalia hapa ilifeli kuvunja hapa baada ya kuenda huku juu, ilitengeneza failed swing katika hii point. Kwa hiyo katika haya mazingira kuna kuwaga na probability kubwa. Ukiangalia tunasema kuna kitu ambacho kinaitwa market behavior, kwa sababu kwenye market behavior ndiyo inayo, ukishajua hivyo vitu, ukishavielewa vizuri, market behavior ukielewa vizuri ndiyo itakayokufanya psychologically uwe fit, kwa sababu structure nyingi unakuwa unaelewa kwamba hii structure ina tabia gani na nifanye nini. Ukishajua hicho kitu, basi kwako inakuwa ni kazi rahisi sana kwenye kureact kulingana na structure ambazo unaziona siku zote. Ndio maana sometimes tunasema mtu ambaye anakuwa anaitembelea market mara kwa mara, anadili naye, anafanya analysis kila muda yupo naye, amefanya kazi fulani, anakuja kuangalia market imetengeneza nini na hiyo market inakuwa, manake anakuwa anasoma zile structure na market imetengeneza nini na hapo inatakiwa afanye nini. Kwa sasa, kwa tabia ambayo naifahamu ambayo inatengenezwaga na hii structure ambayo tunayo hapa, ni kwamba ni dhahiri shahiri kwamba tunaweza tukapata fake out katika hii point hapa, katika point hii tunaweza tukapata fake out. Na wale ambao wana trade kuna structure ambayo tunasema 3 drive, nadhani huwa wanaielewa hapa. Tunaweza tukapata kitu cha namna hii. Let us me show you kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza tukatoka nacho hapa katika hili eneo. Ukiangalia katika hili eneo unaweza usione kwa uzuri zaidi, kwa sababu hii ni time frame ambayo ni ya juu zaidi. Ukitoka hapa unganisha hizi point, hizi point inatakiwa zikupatie tatu, sawa sawa, eh? Zikupatie tatu. Sasa ukija katika hii point unakuja kuangalia kwamba hii market ni kweli imesha hit, imeshakupatia kwamba chini zipo mbili na juu ziko ngapi? Ziko mbili katika hii point hapa, then at this point here, kwamba hapa tuna point ya kwanza, ya pili, na huku tuna ya kwanza na ya pili, sawa sawa. Kwa hiyo point ya tatu ambayo tunaitegemea ni hii hapa, katika hii point hapa, katika point hii hapa, then after then market ifanyaje? Ishuke. Ndio maana nikasema kwamba tunaweza tukapata fake out katika hii point hapa, katika point hii hapa, katika hii point hapa tunaweza tukapata fake out, huku, then market ikaenda. Sasa fake out ya weekly, it is not a joke. Kwenye weekly time frame ukipata fake out, ni fake out ambayo inakuaga na pips nyingi, unaweza ukajikuta kwamba ina pips hata 200 huku. Sasa pips 200 kuzihandle inakuwa ni ngumu sana, kwa hiyo have to be very careful. Na ukiangalia USD Japanese yen kwa namna ambavyo amekaa katika hili eneo kwenye time frame za chini, utaenda kugundua kwamba amekutengenezea kitu ambacho ni continuation katika hii point hapa, katika hili eneo hapa, eneo hili hapa, utagundua kwamba amekutengenezea continuation katika hii point hapa ya kwenda juu. Sasa market ambayo inakuwa imekutengenezea continuation around the reversal zones, mara nyingi ile zone wanakuwaga wanaifanyia fake out, wanaifake out, then market inaendelea kwenda katika direction ambayo ulikuwa unaitaka. Njoo kwenye time frame ya 4 hour, baada ya kutoka hapo uone kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wale ambao wa inbox wanaoniuliza pale nitawajibu sawa sawa, eh? Nitawajibu wala msiwe na shaka yoyote. Okay. Baada ya kupata katika hayo mazingira sasa, baada ya kunani hapa, baada ya kuona hapa sasa, ukija kuangalia kwa nini nimesema imekutengenezea continuation katika current price ya namna hii, unakuja kuangalia kwamba hili eneo ndo eneo ambalo tulikuwa tunaliangalia pale weekly kwamba hii market imetengeneza kitu gani hapa. Sawa sawa, eh? Angalia hii market namna ilikuwa ina move hapa, ilikuwa ina move inatengeneza hizi break of market structure za namna hii. Sawa sawa, eh? Ilikuwa inatengeneza na ikibreak inakuja inachukua liquidity ambayo ilibaki katika hizi point. Maanake hapa iliacha hii ilikuwa ni void, tunasema ni void area ambayo tunasema ni ina imbalance kubwa. Then ukija kuangalia hapa ilivunja hapa juu, lakini imekuja kuchukua liquidity ambayo ilikuwa hapa, then market ikanyanyua juu. Sawa sawa, eh? Market ilienda juu. Sawa sawa. Then hii market ukiangalia katika hii point ambayo tunayo sasa hivi, hii market ilivunja hapa, ilivunja katika hii point. Then imekuja kufanya tabia ya iliyofanyika hapa, imekuja kuchukua na hii shadow hapa. Kuna shadow ambayo ilikuwa hapa ambayo ilifanya tabia hiyo hiyo katika hili eneo. Na ukiangalia katika tabia ambazo anazifanya USD JPY, kwa wale ambao mna trade flip, kwa wale ambao mnajua flip ina tabia gani, kwa USD JPY unaweza ukamuua, kwa sababu anakuwa anaobey sana flip area. Kwenye flip zile flip zone anakuwa anaobey sana, na akitoka pale anatoka amekurupuka, sawa sawa, eh? Anatoka na shadow kubwa sana ambayo inakuwa inakupa ahueni sana ya wewe kufanyaje, kuwa comfortable hata ku break even kile ambacho kimeshaingia. Kwa mfano hapo kuna mtu ambaye aliingia katika hii point, aliingia katika point hii. Hii market ilipokuwa inakuja hapa, aliingia katika hili eneo, market imemchukua, yupo huku juu. Kwa huku sasa hivi tayari mtu alisha break even. Kwa hiyo mazingira ambayo tunamuona hapa tunaweza tukamkurupua once again na kuja naye huku juu ambako tulikuwa tunakuona, ambako pia tumesema anaweza akafake out kwenye ile time frame ya weekly. Kwa hiyo kitu ambacho tunakiona hapa ni namna halisi ya kupata hii continuation katika hii point hapa, katika mazingira haya tupate continuation nzuri ambayo inaweza ikatufanya tukaingia. Kwa mfano katika hili eneo hapa, kwa sababu hapa ameshavunja hapa. Kwa kama amevunja hapa, hapa ndani hapa tunaweza tukapata hiki kitu, akaja hapa, then hii market tukaenda nayo wapi? Tukaenda nayo kule ambako tulikuwa tunakuwiwa aende. Kwa mazingira ya namna hii ni mazingira ya kuyatengeneza, mazingira ya namna hii hapa. Unakuja kuangalia katika hili eneo ameshavunja hapo.
Then katika hii point tunayo hii ambayo itatumika kama liquidity engineering. After all, tunasemaga kwenye sometimes kwenye shadow kuna kuwaga na a certain liquidity kwenye time frame za chini, lakini katika hili eneo ni eneo la kuliangalia kwanza kabla hujaangalia hii shadow. Kwa mazingira haya tunaweza tukapata kitu cha namna hii. Hii market tunaisubiri iende hivi, alafu ndo tuende nayo kule kule juu. Na ukumbuke kitu kimoja kwamba tunasemaga katika maeneo hayo huwa tunayagawa katika sehemu tatu. Tunapata kitu ambacho ni premium, equilibrium na discount. Ili tukishapata katika hayo mazingira unakuwa unaingia kwenye market ambayo ni sahihi, unapata katika mazingira ambayo ni sawasawa, kwamba hata kama market yangu itaenda kuhiti SL, itaenda kuhiti katika sehemu ambayo ni sahihi. Nitaenda kutengeneza mazingira ambayo hata risk yangu ikiwa hited, yani stop loss yangu ikihiti haitakuwa kubwa. Njoo kwenye time frame ambayo tunasema ni 30 minute katika hii point, unaona kitu kile kile tu, unaona kitu kile kile. Kwa nini hii market ina kelele nyingi hapa? Kuna kelele nyingi kidogo, hii market bado haijatengeneza a clear move, a clear momentum hapa. Sasa ukija kuangalia hapa hii market tunakuja kuiangalia kama hii market imetengeneza hapo, manake in between itakuwa ni katika hii point hapa, hii itakuwa ni on between. Sasa katikati ya hapo tunakuja kupata entry yetu ikuwa katika ile eneo, manake entry yetu inaweza ikawa katika point hii hapa, katika hii point hapa ya hii point hapo, kwamba hii market irudi katika hiyo point hapo, then katika point hiyo ndiyo tupate entry yetu kwamba ije hapa, then market tunyanyuke nayo. Kama haita itanyanyuka mazima hapo, itakuwa imetuacha, we have no way to do, kwa sababu kama trader unakuwa umeshafanya jukumu lako ambalo ulitakiwa ulifanye kama trader, unakuwa umeshalifanya. Mengine unaiachia market iamue, sawa sawa eh? Kwa majukumu, utekeleze majukumu yako vizuri. Ukishatekeleza majukumu yako vizuri, then uiachie market sasa itekeleze nayo ya kwake yanayofuata. Kwa hiyo hayo ni mazingira ya USD Japanese Yen ambayo yametengenezwa hapo. So baada ya kutoka hapo, naomba turudi kwa tuangalie namna gold anachokifanya, na sometimes tunasema a clear correction no matter what will happen, yani correction iliyopo kati ya gold na USD Japanese Yen huwa inakuwa implemented, inakuwa sawa, inatokeaga hivyo. Ingawa sasa kwa mfano kama kilichotokea hapa, unakuja kuangalia kwamba angalia kilichotokea katika haya mazingira. Do you hear me? Hivi mnanisikia kweli? Na imani mnanisikia, na imani mnanisikia vizuri hapo. Sasa ukiangalia katika haya mazingira hapa, kama hamnisikii mnaongea hapo kwenye grupu, mnaandika sawa sawa, eh? Unaandika ili nijue nasikika. Kama hunisikii nitajua kwamba haunisikii, sawa sawa eh? Then now ukiangalia katika haya mazingira, angalia hapa. Wengi walikuwa wanauliza kwa nini gold anafanya hivi. Ni kwa sababu ya yanayoendelea ulimwenguni, kwamba anakuwa anaenda sometimes against na wale jamaa okay, mnasema nasikika vizuri. Kitu ambacho kinaendelea ulimwenguni hivi vita vita kwenye gold anakuwa anafanya vizuri kwa sababu watu wanakuwa wanajiwekeza zaidi, wanajiwekeza zaidi kwenye gold kwa sababu gold anakuwa hayuko affected na kitu chochote, tofauti na hawa na currency za kawaida. Hii gold ni kama commodity, unaweza ukaiweka sehemu fulani, sio currency hii. Hii ni commodity, unaweza ukaiweka. Kwa hiyo uki invest kwenye gold, hata itokee nini, hata kuwa affected kiurahisi. Ndio maana wakati huu, wakati sekeseke nchi nyingi duniani zinakuwa zinatokea mapigano na vitu vinginevyo, unamuona kwamba gold anafanya vizuri sana. Sasa tulitegemea tukimuona kwamba gold akiwa anapanda katika haya mazingira, tulitegemea kumuona naye USD Japanese yen anaseli sana, anaseli sana. Kwa nini anakuwa anaseli sana? Kwa sababu tunasema wakati huu gold akiwa very strong Japan, tunasema mafuta kwa wakati huo mafuta yanakuwa sijui nisemaje hapa, iko relation ikiwapa hapa sometimes nitawachanganya kiasi, kwa sababu tunasema sometimes oil tunasema ni inversely proportional na nini na JPY, kwamba mafuta yakipanda USD JPY currencies inakuwa na low value, kwa sababu wenyewe wana Japan ndo nchi ambayo inatumia mafuta kuliko nchi nyingine yoyote ya Japan. Kwa ni inversely proportional. Mafuta yakipanda bei ujuage Japan ndo anakuwa anaathirika kwa kiwango kikubwa zaidi.
Hiyo sasa katika haya mazingira sasa angalia kitu ambacho kinatokea katika hili eneo hapa. Sasa tulitegemea kuona kitu ambapo alipanda hapa, tukategemea kwamba tutamuona naye USD JPY anasell sana, lakini hakikutokea hivyo kwa sababu impact ilikuwa ni heavy, watu walikuwa wana invest sana kwa gold na haikuwa affected katika ule upande ule wa oil. Ingekuwa ni upande wa oil, ndio maana kama kuna news ya oil yoyote ukienda ku trade USD JPY anafanya vizuri zaidi kama utakuwa umempatia katika direction sahihi. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo gold alianza katika hili eneo, alifanya vizuri sana, lakini alikuwa ndani ya structure sahihi kwa sababu baada ya kuhit katika hilo point alitengeneza shift katika hii point, then akarudi kuchukua hii liquidity hapa. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuwa unakuwa unakiona katika hii point, katika hili eneo? No matter unatumia liquidity tu kutrade, utakuwa unaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Ukitumia market structure utakuwa unaelewa ni nini ambacho kinaendelea, na wale wa Elliott watakuwa wanaelewa ni nini ambacho kinaendelea. Then hii market kuna probability kubwa, kwa sababu hii kitu ambacho tunakiona hapa ni continuation hii. Hii hapa ni continuation yote ambayo tunaiona hapa, hii ni continuation hii tunayoiona hii ni continuation, ni continuation ya kwenda juu katika hii point, katika hii, yaani hiki chote tunachokiona hapa, kwa sababu hii kama ni impulse correction, impulse correction, then tunapata impulse nyingine ya kwenda wapi? Ya kwenda kule juu. Kwa hiyo tunaweza tukaenda zaidi kule juu. Kwa hiyo mazingira halisi ya gold yamekaa hapo, lakini hapo alipo tunaweza tukapata pullback ndogo ili tuendelee kwenda kule juu, kuja kuzuia hii nani void imbalance ambayo ilitokea hapa chini. Kwa hiyo nadhani mnanielewa vizuri. Kwa hiyo hapa tupo kwenye continuation. Wale ambao walimpata hapa wanaenjoy sana maisha wameyapatia sana. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia, njoo hapa kwenye time frame ya 4 hour, utaona ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hizo point hapo. Then if you see katika hii point hapa, unakuja kuangalia kwamba ameshafika hapa kwenye supply hii, kwenye hii supply hii hapa. Sawa sawa, eh? Sasa katika hii point tunaweza tukapata tu a certain pullback, tukapata pullback kidogo katika point hizi hapa, kuja kutengeneza hiki kitu hapa, kuja katika haya maeneo hapa. Kuna vijana wangu nilikuwa nafanya nao juzi hapa na imani wamemfanya vizuri, alikuwa hapa chini. Nadhani tulikuwa kwenye training lakini tukawa tunafanya live trading. Nadhani walifanya vizuri katika hii point, lakini ni wa hapa hapa Mbeya. Kwa wale ambao mko mbali kidogo ndio changamoto hapa. Kwa hiyo sasa katika hii point hapa tunaweza tukarudi hapa, then tukaenda katika point ambayo inafuata katika hii point hapa juu, tukaenda zaidi katika tukaenda katika point hii hapa juu once again katika point hapo juu, sawa sawa, eh? Kili na kuona unacheka, sijui namcheka nani kwenye grupu. Tunaweza tukaenda katika hii point hapa juu once again. Tukifika hapo whatever tutavunja au tutafanyaje, nadhani tutafanya vizuri tukienda naye katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo gold namuona katika hayo mazingira hapo. Swali lolote kwenye group unaweza ukauliza hapo, unaweza ukaandika, otherwise ni sign out kwa sababu tayari nimeshatumia kama dakika 50 hivi. Sawa sawa, nimeshatumia kama dakika ngapi hapa? Kwa hiyo nadhani nimefanya naweza nikawa nimeishia hapo. Hizo dakika zinatosha kabisa hapo. Kama mtu ana swali aniulize kwenye grupu hapo. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo mambo na imani yatakuwa yako poa hapo. Manake kama hakuna swali ni sign out. Niwatakie siku njema. Niwatakie siku njema na weekend ikawe njema kwa kila mmoja. Kila mmoja alianze wiki akiwa vizuri ili mambo yaende sawa sawa. Alright? Mambo yaende sawa sawa. Bila shaka mmepata kitu hapo, tumeenjoy pamoja. Niwatakie kila laheri katika trading zenu.